Jamii nyingi za kaunti ya Kwale zinazoishi katika maeneo ya mwambao zinategemea uvuvi kama kitega uchumi. Hata hivyo, kwa miaka mingi wale wanaojishughulisha na uvuvi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadha wa kadha, zikiwemo utumizi wa vifaa duni vya uvuvi.
Kabla ugatuzi, wavuvi walikuwa na changamoto nyingi sana, na ile ilijitokezea sana ni kuwa wavuvi hawakuwa na uwezo wa kuongeza mapato ama wa kuongeza ile catch, kuvua zaidi, na hii ni kwa sababu ya zile mbinu walikuwa wanatumia.
Kutokana na hali hiyo, serikali ya kaunti ya Kwale inayoongozwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani imewekeza katika miradi mbalimbali ya kuiendeleza sekta ya uvuvi kupitia idara ya kilimo, ufugaji na uvuvi.
Ugatuzi ulipoanza, serikali ya county government ikiongozwa na mstahiki wetu mpendwa Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani waliweza kuangazia hizi changamoto.
Kati ya miradi mikuu zaidi upande wa uvuvi inayotekelezwa na serikali ya Gavana Salim Mvurya na Bi Achani ni ununuzi wa vifaa vya kisasa zaidi vya uvuvi vinavyogawiwa makundi ya uvuvi katika bandari mbalimbali za Kwale. Miongoni mwa vifaa hivyo ni pamoja na boti kubwa, ambapo jumla ya boti 12 zimenunuliwa na kukabidhiwa makundi ya BMU, yani Beach Management Units, katika bandari za Waa, Diani, Kinondo, Mwaembe, Shimoni na pia Vanga. Boti hizi zimesaidia sana kuongeza pato la wavuvi na pia zimebuni nafasi zaidi za ajira katika jamii.
Na hawa ambao wana ujuzi wa kuvua samaki, ndio maana tunapatia boti hizi ili waweze kuinua hali yao ya uchumi.
Hii boti si boti tu, inakuja pamoja na vifaa vyake vya kutumika, inakuja pamoja na safety gears, inakuja pamoja na mataa ya kuwawezesha kuvua usiku.
Zamani wavuvi walitumia madau madogo yanayobeba hadi wavuvi watatu, lakini boti hizo zinazotumia mashini hubeba kati ya wavuvi 20 hadi 30.
Na kufikia sasa tuko na motorized boats 12. Boats ambazo zinaweza kupeleka wavuvi kule ndani zaidi.
Aidha, serikali ya mstahiki Salim Mvurya na Bi Achani imewekeza katika ununuzi wa vifaa vingine vya uvuvi kama vile nyavu, mishipi na hata ndoano, vifaa ambavyo pia hugawiwa wavuvi wa kaunti hii.
Kabla tupeane hivi vifaa, huwa tunawatembelea na tunawaambia wenyewe waangazie wangependekeza wapewe vifaa gani kulingana na ule uzoefu walio nao. Kwale County kwa sasa tuko na BMU 22 na kila BMU itaweza kupata hivi vifaa vya kuvua samaki.
Kando na hayo, aidha serikali ya kaunti imewekeza katika ununuzi wa vifaa vya usalama kwa wavuvi.
County Government of Kwale ilinunua rescue boats mbili. Moja imewekwa Shimoni ya kuangazia upande wa chini wa county na ingine imeweza kuwekwa Ukunda na kuangazia upande wa juu wa county.
Vile vile wanachama wa makundi ya BMU wamekuwa wakifadhiliwa na serikali ya kaunti kwa kuwajenga uwezo kupitia mafunzo maalum kuhusu shughuli za uvuvi.
Wanahamasishwa, wanafundishwa na pia wanaweza kufadhiliwa na hivyo vifaa.
Ili kuhakikisha kwamba pato la wavuvi halikosi soko au kuharibika, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Fatuma Achani imewekeza katika ujenzi na pia ukarabati wa maeneo ya kuhifadhia samaki katika bandari mbalimbali za kaunti hii kama vile Shimoni na Vanga.
Kwa hivyo County Government of Kwale imeweza kudevelop ama kuboresha, kujenga. Kwengine walijenga, County Government of Kwale imejenga landing site ama soko ya samaki. Kuna kwengine hizo soko za samaki zilikuwa duni. County Government imeweza kuboresha na kufikia sasa hizo soko za samaki zenye county government imeweza kuboresha na kujenga upya ni 5.
Miradi hii yote imetekelezwa kupitia mpangilio bora wa uongozi wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Tuchape kazi, Maendeleo tunayaona.